TV, ukatufollow pale na kusubscribe pale kwenye YouTube channel yetu ili kupata taarifa zetu kwa masaa 24. Usiondoke, baki na sisi, bado tuko na Gift Mwamba ambaye yuko hapa. Gift, umezungumza kuhusiana na ushauri ambao vijana wanatakiwa kuufuata. Vipi kuhusiana na huduma yako kwa namna ambavyo unaifanya? Kuna watu sasa hivi wanafanya live recording. Kwa wewe mwaka huu 2025 mipango yako ya baadaye iko vipi?
Natamani sana kufikia level hizo, lakini kila kitu kinahitaji support.
Yeah.
Kwa hatua ambayo nimefikia bado nahitaji support, watu wanisapoti, wasapoti kazi zangu kama ambavyo ili ziweze kuwafikia watu wengi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo natamani kuja kufanya mambo makubwa. Sasa hivi hata ukiangalia uimbaji wangu nilivyoanza na ukianza pia kusikiza hizi nyimbo ambazo nimetoa hivi karibuni, utaona kuna mabadiliko makubwa sana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nipo kabisa na mazoezi ya kufanya mazoezi ili niweze kuwa live vizuri. Kwa hiyo natamani Mungu akijalia niweze kufikia level hizo.
Unaonaje huduma ya uimbaji hapa Tanzania kwa hivi sasa?
Huduma ya uimbaji inazidi kukua kila kukicha, watu wanafanya vizuri, wanafanya kazi nzuri hivyo.
Mm. Kuna watu wanasema huyu anafanya kwa ajili ya pesa. Yaani huyu anafanya kwa sababu Mungu amemuita kuweza kupeleka ujumbe wake kwa watu wengi. Kwako wewe, kila tamasha na kila madhabahu ukiitwa na huwa unaenda kufanya au huwa kuna machaguzi na utaratibu wako wa kufanya kazi kwa kwenda kufanya huduma uko vipi?
Mimi kwanza huwa sichagui.
Mm.
Yoyote atakayenialika mimi naenda, na wala siangalii kwamba baba niseme kwamba anipe kiasi fulani anipe. Kila ambacho Mungu, kwa sababu hata ngoja nikwambie, Mungu anasema kwamba asiyefanya kazi na atabariki kazi ya mikono yake. Licha ya kumwimbia Mwenyezi Mungu, lakini kile ambacho unakifanya, kwa sababu hata unapoenda studio huendi kurekodi bure, unarekodi na pesa. Lakini isiwe kipaumbele kwamba mimi nikialikwa sehemu mpaka nipate pesa ndio niende. Unaenda pale, utakachobarikiwa Mwenyezi Mungu, hicho atakachokupa ndicho ambacho inabidi kipokee. Mimi niko tofauti, kwa hiyo huduma yote mahali popote naenda.
Mm. Sawa, unaweza kuna mtindo wa sasa hivi watu wanasema kwamba kuna watu ambao bado hawajaelewa dunia iko vipi, hasa wale ambao wameokoka. Ushawahi kukutana na comment kama hii kwamba watu waliokoka bado hawajaijua dunia au ni washamba?
Kwamba watu waliokoka bado hawajajua dunia ni washamba.
Mm.
Sio kweli, wala sio washamba. Kuokoka, yani ukiona mtu ambaye ameokoka ujue kwamba yani huyo ndio mjanja.
Mm.
Kwa sababu kuwa kwenye mambo kwa duniani, yani sijui hata naweza mimi kwanza naweza nikajitolea mfano kwamba mtu nayemtazama sana role model wangu ni babangu Bishop Emmanuel Mgaya, babangu wa kiroho. Ukiangalia maisha yake jinsi ambavyo alivyo, unaona kuokoka ni ushamba.
Mm. Na
Mungu amefanyaje kwake kwenye maisha yake? Ni vitu ambavyo amefanya kwake ni vikubwa. Kwa hiyo ninapomwangalia, kumbe kuna mahali inatakiwa tu, yani wewe uweke tu nia ya uvumilivu, Mungu atakufikisha pale unapopataka. Kwa sababu unapokuwa umeokoka unamtumaini Mwenyezi Mungu, jua kila kitu ambacho unakifanya Mungu anakijua na huwa anajibu kwa wakati. Kwa sababu aliyepandishwa na Mungu kumshushwa ni ngumu, ila aliyepandishwa na mwanadamu kushuka ni kawaida.
okay. Naiona kesho yangu. Vitu gani ambavyo zaidi wewe ulivitazamia katika huu wimbo?
Naiona kesho yangu kwa sababu mpaka sasa hivi naiona kesho yangu. Najua one day Mungu atafungua njia, ndio maana nikaandika wimbo wanaiona kesho yangu.
Mm.
Hiyo naiona kesho yangu kwamba Mungu licha ya haya yote ambayo napitia nayo, nimekutana nayo changamoto, lakini kesho yangu mimi naiona. Yaani mimi hapo unaponiona naona mbali, yaani najiona jinsi nitakavyokuwa.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo namsihi hata mtu ambaye anasikiza huu wimbo, licha ya yale ambayo anayapitia, ajue kwamba naiona kesho yangu.
Mabibi na mabwana, kokote mlipo mnaweza kutufurahia na kutufuatilia muda huu kokote pale kupitia Azam Other Channel namba 12. Hii ni habari maalum television kutoka Kurasini jijini Dar es Salaam, na huyu ni Gift Mwamba. Naiona kesho yangu hii hapa, kama ambavyo wewe unaitazama kesho yako katika akili yako na maono yako, basi Mungu akafanyike kukufanya uwe mwepesi na kufanya jambo hili liweze kutimika. Naiona kesho yangu kutoka kwa Gift Mwamba.
Na yote ila leo kumekucha, namshukuru Mungu, acha niokote, wenda ndicho ulichonipa. Asante Baba, pamoja na yote ila leo kumekucha, namshukuru Mungu, acha niokote, wenda ndicho ulichonipa. Asante Baba, ni kidogo kwenye macho, ila kwangu ni kikubwa. Hivyo hivyo unipacho kwangu mimi kinatosha. Ni kidogo kwenye macho, ila kwangu ni kikubwa. Hicho hicho unipacho kwangu mimi kinatosha. Kinatosha Baba, kinatosha kwangu. Naiona kesho yangu ile yaja, pamoja na magumu naiona kesho yangu ile yaja, kesho yangu naiona kesho yangu ile yaja, naiona kesho yangu ile yaja. Oh, Baba, yeah. Nishafanya vingi Baba, ili mradi nipate. Nishatafuta vingi Baba, ili nisikose. Nishafanya vingi Baba, ili mradi nipate. Nishatafuta vingi Baba, ili nisikose. Ushanipigania Baba, Hela ya banda sijalipa mimi, Na kwenda wapi? Nishike mkono Bwana, jua likizama basi nashinda nimeshika tamaa.
Yes, naiona kesho yangu kutoka kwa GIFT Mwamba, wimbo ambao una miaka miwili kwenye ukurasa wa YouTube na mpaka hivi sasa tayari wimbo huu una watazamaji 14,000 kwenye ukurasa huo ambao watu wamekwenda kuutazama. I hope na wewe ni miongoni mwa watu ambao watakwenda kuutazama wimbo huu na kila kitu kitaweza kubadilika na kila kitu ambacho unadhani pengine unaweza kuguswa, basi pengine ikafanyika hivyo. Unaweza kwenda kuutazama kwenye YouTube kwenye ukurasa wake wa GIFT Mwamba, utaweza kufuata pale utazame wimbo huu ambao watazamaji wake ni wengi ukilinganisha na namna ambavyo nyimbo zake zingine zilizopita, lakini pengine ukawa ndio wimbo ambao ni mkubwa kuliko nyimbo zingine kwa maana ya quality ya video pamoja na audio, kwa mtazamo ambao mimi nimeutazama. Gift, naiona kesho yangu, kuna vitu ambavyo tayari umeshavifanya na vitu ambavyo tayari umeshavipitia vigumu.
Mm. Mm.
Kuna siku ambayo na kuna wakati ambao kulifanyika wepesi, yani kuna hali ambayo ulipata nzuri. Kitu gani ambacho kikubwa ushawahi kukifanya kizuri na mpaka hivi sasa kama ambavyo wimbo wako unasema naiona kesho yangu, yani ikakupa tumaini ya kusema kesho labda inaweza kuwa nzuri zaidi kwa sababu mwanga unaonekana?
Mm. Mimi mwanga unaonekana kwa sababu naiona kesho yangu, kwa sababu ni vitu ambavyo sasa hivi naona maisha yangu sio kama ilivyokuwa zamani. Yaani naona kuna mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yangu kupitia huu wimbo naiona kesho yangu.
No.
Kwa hiyo najua mahali kunapoelekea niko mahali salama.
Mwimbaji gani wa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania ambayo wewe unamtazama kama kioo chako?
Waimbaji wote wanafanya vizuri, lakini mara nyingi mimi napenda sana Joel Lwaga, alafu kuna mama yangu Christina Shusho, ni mtu ambaye nimeanza kumfuatilia muda mrefu, kwa hiyo ni mtu ambaye pia nampenda sana.
Kwa upande wa nje?
Kwa upande wa nje kuna dada mmoja anaitwa nani, huwa namfuatilia sana. Meli nini, Meli China, watu waliimba too much, too much, too much. Ehe, inaitwa Meli Chinos.
Okay.
Yule mdada yuko vizuri sana, namfuatilia sana.
Sawa. Na kwa mwaka huu 2025 wakati tunakwenda kumalizia, najua umetaja role model wako hapa Tanzania.
Mm. Mm.
Umemtaja Joel, umemtaja Christina Shusho na Mercy Chinwo, lakini plani zikoje kwa 2025 kuhakikisha unaendelea kufanya kazi nzuri?
Joel. Mm. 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 Mimi nachoomba kwanza waendelee kunisapoti, nina plani nyingi nzuri sana ambazo na imani nikiendelea kupata sapoti nitafanya kazi nzuri zaidi, kwa sababu nyimbo zangu mimi ukiangalia kwa mfano, kuna nyimbo nimetoa inaitwa, ilianza inaitwa Siri Yangu, nikaja nikatoa wimbo wa audio inaitwa Uwe Nami. Ni nyimbo ambazo ukizisikiliza yani utaona kabisa Gift Mwamba sio yule alikuwa anaimba vile. Kuna vitu vikubwa sana vimebadilika kwenye hizo nyimbo. Kwa hiyo natamani tu kuendelea kufanya kazi nzuri ambazo kila siku zitakuwa zina kiwango kizuri kizuri. Na wakati mwingine nakaa unapigiwa simu na mtu, bwana, mimi huwa inanifariji sana, kazi yako nzuri, nyimbo zinatubariki hivi na hivi na hivi. Mwingine anakuambia nyimbo yako imeniponya. Kwa hiyo kwangu mimi naona kama kuna mahali ambapo najua kumbe ninachokifanya kuna watu kinaendelea kuwabariki, ila ni swala la muda tu utafika.
Kwa yule ambaye anahitaji kuwasiliana na wewe, kwa yule ambaye anahitaji kupata nafasi ya kuweza kwenda ukahudumu katika tamasha lake, uende sehemu yoyote ambayo atakuhitaji, wanakupata vipi wakakusapoti huko kwenye nyimbo ambazo unatoa?
Mm. Mm. Mm.
Platform zako za kijamii unapatikana kama jina gani?
Mm. Mm. Platform zote napatikana kwa jina la Gift Mwamba. Nyimbo zangu baadhi nyingi sana zinapatikana mitandao yote duniani. Napatikana kwa jina la Gift Mwamba. Ukiingia YouTube unaandika Gift Mwamba, ila nachoomba wasisahau kusubscribe ili wao wa kwanza kupata kila anachokifanya. TikTok napatikana jina la Gift Mwamba, Instagram Mwamba Gift. Namba zangu za simu ni 0762 01 01 69, 0762 01 01 69 na 0629 77 37 68. Mimi napatikana Free Free Church kwa babangu Bishop Emmanuel Mgaya. Kwa hiyo kwa huduma yoyote, kwa yote ambaye anataka kunialika kwenye kanisa lake au kwenye tamasha lolote, nipo tayari bila shaka yote.
Neno moja kwa yule ambaye anakutazama kwa hivi sasa ambalo utapenda kumwaga nalo.
Nataka nimwambie kwamba kitu kimoja, ukiwa unaenda mahali na mtu na umuulizi kisa tu unamwamini, usisahau kukariri njia, maana waweza jikuta unarudi peke yako kama huko mwendako hamtoelewana. Kawaida mwanadamu hubadilika. Wengi wanajifanya ni marafiki, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Hilo neno ishi nalo, usimwamini mtu yoyote, mwamini tu Mwenyezi Mungu. Hicho tu basi.
Basi usimwamini mtu yoyote, mwamini Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo ambavyo Gift Mwamba ametuaga kwa siku hii ya leo na neno hilo. Basi ikafanyike baraka, ikawe neno la ushindi kwa upande wako. Imekuwa siku nzuri sana kwa siku hii ya leo kwenye Live Live. Barikiwe sana mtu wa Mungu ambaye umetufuatilia kuanzia pale saa 10 kamili za jioni mpaka muda huu ambapo sisi tunaenda kuondoka, tunaaga zikiwa zimebaki dakika na sekunde, zimebaki sekunde kadhaa kuweza kufika saa 12. Muda wetu umeweza kututupa mkono. Kwa heri kwa wale ambao umetufuatilia. Kesho ni siku nyingine kama ambavyo naiona kesho yangu ya Gift Mwamba ndivyo nibariki. Basi kesho pia Live on Live itakuwepo. Kumbuka kesho ni Ijumaa, furahi day nzuri kabisa ambayo ni furaha kwa wale ambao wanakwenda mashuleni, kwa maana wanafunzi, wafanyakazi wa serikali, huwa tunaenjoy sana siku ya Ijumaa. Basi kwa sababu tutafurahia, basi tuimalize siku hiyo tukiwa wote kwenye Live on Live kuanzia pale saa 10 kamili mpaka 12 za jioni saa.